Tayari kumwaga basi kuweza ataondoka hapa, na msafara huo unaingia. Msafara huo unaingia bila shaka. Sasa huu ndio msafara wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Naam, ndio wenyewe ninaweza kuthibitisha hilo kutokana na gari hizo za Kimarekani hizo zikiwa zinaingia ambazo zimembeba Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, na mumewe Douglas Emhoff ambao wanawasili sasa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, Terminal 1, tayari kabisa kuweza kuagana na mwenyeji wake wa hapa Dr. Philip Mpango ambaye ndiye aliyempokea wakati ule juzi Jumatano usiku, na leo basi anampa mkono kwa heri akiwa anaondoka zake kuelekea kule Zambia kwa ziara nyingine, ikiwa ni kituo chake cha tatu. Naam, anatoka huyo Kamala Harris akizungumza vizuri kabisa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Bila shaka atakuwa anamwambia bwana. Naam, Douglas Emhoff mume wa makamu wa rais naye akisalimiana na makamu wa rais, lakini pia ameambatana na mkewe makamu wa rais Mama Mpango, naye akisalimiana na viongozi hawa wa taifa hili la Marekani. Ukumbuke tu pia mtazamaji wa TBC ni kwamba Kamala Harris ama makamu wa rais huyu wa Marekani ndiye mwanamke wa kwanza kushika wadhifa wa juu kabisa namba 2 katika historia ya taifa hilo tajiri kabisa duniani la Marekani, kushika wadhifa huo wa umakamu wa rais. Makamu wa rais huyo akiwa pamoja, makamu wa rais wa Tanzania na makamu wa rais wa Marekani wakiwa pamoja na wenza wao wakiwa wanawasindikiza kuondoka sasa katika uwanja huu wa ndege ya ardhi ya Tanzania kuelekea kule Zambia. Burudani ya ngoma nayo haiko nyuma, inatumbuiza kwelikweli. Kanga inadondoka, lakini anasema achana nayo hiyo, nitaishika, nitakuja kuichukua baadaye. Lakini sasa mimi ngoja tu ninengue kidogo hapa niwaonyeshe namna ambavyo burudani ya kitamaduni inavyochezwa. Naam, akiwa anasalimiana na balozi huyo wa Marekani hapa nchini Tanzania Donald Wright, lakini pia akisalimiana na akiwapa mkono wa kwaheri viongozi mbalimbali basi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wamekuja hapa kuweza sasa kumpa mkono wa kwaheri, kumwambia sasa bwana, karibu tena Tanzania. Jisikie huko nyumbani utakapokuja tena, usisite basi, ama utakapokuwa unapanga safari za kuja Afrika usisite kuja tena nchini Tanzania. Naam, waziri huyo wa mambo ya nje Bi Dr. Stergomena Tax, lakini vile vile pia naye akiwa anazungumza naye mawili matatu Kamala Harris akiwa anaagana hapa, lakini pia akipeana mkono pia na Douglas Emhoff, huyo mume wa makamu huyo wa rais wa Marekani, naye akiwa anaondoka akiambatana wa mkewe. Makamu wa rais pia wa Tanzania ameambatana na mkewe, mtazamaji wa TBC, Mama Mpango, naye anampa maneno matamu makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Ama hakika ni historia nyingine hiyo ambayo Tanzania imeandika, na hili basi linadhihirisha zaidi. Na makamu wa rais anakwenda sasa kwa pamoja na mumewe, wanakwenda kwa ule ujumbe ambao wamekuja nao. Bila shaka watakuwa ni katika kupiga picha sasa ile ya kumbukumbu, kuonyesha kwamba bwana, hapa tulikuwepo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1 nchini Tanzania. Hii ilikuwa ni Machi 31 mwaka 2023, siku ambayo tulikuwa tukiondoka. Bila shaka tulikuwa nasema hivyo, mtu akiangalia picha ile anasema siku ilikuwa ni siku nzuri ambayo kwa kweli tulifurahia mambo mengi zaidi. Naam, wanapeana mikono wakikumbatiana kuonyesha ishara kwamba sasa jamani, tuondoke sasa, tuweze kuelekea sasa kule nchini Zambia. Baadhi nao wakiwa wanapanda ndege sasa, amekwisha agana nao, wanaingia kwenye ndege yao na wao watakuwa wanaingia kwenye kupitia mlango huu. Naam, makamu wa rais huyo Kamala Harris na mumewe Wanapanda ngazi sasa kwa ajili ya kuweza kuingia ndani ya ndege hiyo ya Marekani na kuweza kuondoka hapa nchini kuelekea kule Zambia. Naam. Karibu tena Makamu wa Rais Kamala Harris hapa nchini Tanzania pamoja na mumeo Douglas Emhoff. Bila shaka kwa siku hizi tatu basi mtakuwa mmekuwa na wakati mzuri kuwepo hapa nchini Tanzania kwa sababu ya ule ukarimu ambao Watanzania wa